Hello, kwa jina naitwa Ali Suleiman, ni graphic designer, lakini naweza nikasema kwamba ni creative graphic designer ambaye ninatokea Mwanza. Ni designer ambaye nimekuwepo kwa muda sio mrefu, ninayo experience ya miaka 5 katika hii kazi. Muda imenichukua muda mrefu kidogo kwa sababu nimeanza kufuatilia tutorials zako, nakumbuka nizichukua mwezi wa 4. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8, kwa sababu nilikuwa ninasoma Photoshop, ninasoma Illustrator, nasoma After Effects, nasoma Premiere. Kwa hiyo imenichukua muda wa miezi kama 4 hivi, 5. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9 hivi nilikuwa nimeshaweza kukava sehemu mpaka kuona kwamba wakati nakutumia zile artwork unaniambia rekebisha hapa na hapa, lakini baadaye marekebisho yakapungua, ukaweza kuniambia bana, hapa ulipofikia sio pabaya, sasa naona unaweza ukacompete. Ilichukua kama muda wa miezi 5. Changamoto ninazokutana nazo sio kubwa sana, kwa sababu na kwa nini nasema sio kubwa sana ni kwa sababu tutorials zenyewe ni za Kiswahili. Tutorial ni za Kiswahili na vile vile kwamba tutorial zako unavyotengeneza ni kwamba unafuata mlolongo, kwamba ukisema nenda kwenye nani effect fulani, nenda kwenye tool fulani, unakuwa ninafuatilia. Alafu issue nyingine ambayo naifuata naifanya naona kwamba sio changamoto sana ni kwamba ninaangalia ile tutorial, nikitaka kujifunza kitu fulani ninaiangalia kama mara mbili hivi, sifanyi mazoezi. Kwa hiyo nafuatilia mara ya kwanza inaisha, naanza mara ya pili. Vile vile ikifika sehemu nikaona hapa sijamuelewa kaka kaenda kwa haraka, ninarudisha nyuma kidogo, hapo hapo ninaangalia na review kidogo, naangalia hapo hapo. Kwa hiyo inakuwa sio changamoto kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye anayependa kujifunza. Alafu kitu kingine nikiona umeongelea labda kitu fulani kwenye hiyo nani, nikishamaliza kuangalia hiyo tutorial ninaingia vile vile YouTube ninaangalia, bana hapa kaka kaongea 1 2 3, lakini vile vile na hawa na wenyewe wanasemaje. Kwa hiyo nachukua huku na huku, ninaweza kufuatilia nikiunganisha na ninaona wepesi huko sehemu fulani. Kwa hiyo sioni tutorial zako za Kiswahili, sioni kwamba kuna changamoto kubwa sana ambayo mimi naikutana nayo katika masuala ya uelewa. Ya, ushauri ambao nawashauri ni kwamba graphics sio kitu cha na kusema unaamka leo unakuwa unajua, kwa sababu wapo watu wa design mbili. Kuna wale ambao wana kipaji cha graphics wamezaliwa. Kwa mfano mimi niko primary nilikuwa ninachora sana hizi picha za ngumi hizi nawauzia wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo ni kipaji mtu ambacho anazaliwa nacho. Lakini pia kuna wale wanaojifunza. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawashauri ni kwamba graphics sio kitu cha mchezo ambacho wenyewe wanafikiria kwamba wanaweza wakaamka wakajua. Graphics ni kujifunza, ni kutenga muda kukaa chini, kwa sababu kwa mfano kama Mwanza pale kuna changamoto kubwa sana. Unamkuta mtu amesoma full secretary, anajua kutumia publisher, lakini na yeye mwenyewe anajiita ni designer. Umeona? Kuna mtu anajua kutumia program moja labda Photoshop, na yenyewe hajaimaster vizuri, anakuambia na mimi ni designer. Kazi akija kutoa ile final project anaitoa, unakuja kushangaa. Umeona? Kwa hiyo ninachowashauri watu wasifanye kazi kwamba mimi nimejua Photoshop na yenyewe sio kiundani zaidi, nimejua Illustrator sio kiundani zaidi, niingie mitaani kwa sababu hali ni ngumu ya maisha kwamba nifanye. Hapana, kwa sababu graphics ni maisha. Graphics ni watu waishatengeneza kwamba ni maisha yao, ni mojawapo ya kazi ambao wanategemea waendeshe maisha yao. Kwa hiyo ile jinsi unavyo design kazi ikiwa mbaya, mtu akiangalia anasema hii kazi kafanya nani? Kafanya fulani. Hii kazi mbovu sana. Siku nyingine nikija nakwambia bana kaka, nataka unifanyie kazi fulani. Anambia ile kazi wewe unaitwa nani? Mimi ni graphic technology. Anakuambia hapana. Labda Richstar, anambia kazi yake siko pale. Ile kazi mbovu sana. Kwa hiyo mtu mwingine siwezi nikamposti mtu kama umefanya kazi mbaya aje kwako. Kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba inabidi wasome.
Wasome sana, na bahati nzuri tumepata kijana mwenzetu Richstar, ni kijana mwenzetu ambaye ana moyo wa kujitolea sana. Mimi tumefahamiana toka mwezi wa 3, lakini kana mpromise bana, blaza, nikija da naomba unifanyie interview kwa sababu hili somo ambalo nimelipata kwako kwa kweli ni fadhila kubwa sana. Nimekuja nimekutana naye, umeona, nimefanya interview hivi. Ni kitu ambacho bado mpaka hapa nafanya interview, ni vitu vingi ambavyo sijafika hata tuseme hata nusu, bado sijafika pale ninapoitakiwa nifike mimi. Naweza nikasema labda nipo 80%. Kwa hiyo nahitaji kusoma kusoma sana hili nifike hata yeye alipo, nizidi hata yeye alipo hapo, ndo naweza kusema na mimi katika industry nipo hivyo. Lakini hatuwezi tukafika hapo vijana bila kusoma. Lazima tupambane, tusome kwa nguvu ili tufike, kwa mfano kama kaka alipofika, hata kumpita yeye, kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Bidii ndo zinakufikisha hapo. Kitu cha kushauri ni kwamba ni kuongeza nguvu, usikate tamaa, kwa sababu kuna wakati mimi nilikuwa nakusumbua sana. Kusumbua, kuna jamaa yangu juzi mwingine nilikuwa naye ananiambia bwana blaza, kuna wakati mwingine namtumiaga posti zangu, ni designer na yeye, kananiambia huwa namtumia posti zangu, lakini naona ananiambia nice, iko safi, lakini ajibu yani zaidi ya hapo. Nikamwambia labda anakuwa yuko busy, umeona. Kwa kitu ambacho nakushauri usichoke kuwasaidia vijana, usichoke, lakini pia wewe ni kijana mwenzetu ambaye uko creativity sana. Kwa hiyo ukiona kitu ukibuni, kiingize tu nani kwenye mtandao, watangazie vijana, bwana kuna huduma 1 2 3. Wapo wanaohitaji vya bure, wapo wanaohitaji kuchangia kidogo. Kitu ambacho kaka naweza nikakwambia kwamba kitu tunachokuchangia sio kwamba ni kile ambacho tunaingiza. Kwa mfano unauza package Photoshop, unaniambia utaipata kwa 25,000. Lakini hiyo Photoshop tu peke yake, yani nikifanyia kazi tu mara moja hiyo 25,000 imerudi. Mtu kama wewe unatoa ni maisha. Kwa mfano toka nimeanza kujifunza mwezi wa 4 mpaka leo, hela ambayo nimeingiza ni tofauti na hizo package ambazo nilifanyeje, nilinunua. Kwa hiyo unachokushauri usikate tamaa, zidi kuwasaidia vijana, kwa sababu katika kuwasaidia wewe ndipo unapoongeza maarifa na Mungu pia ndipo anapokuzidishia hapo.